Nimekosea, naomba unisamehe, yaishe. Kama nafanya hivyo, mimi mtu wa Mungu. Sababu wanadamu kuna kukosea, lakini yule ambaye anakosea alafu haombi msamaha, ule utu wa Mungu hapo kwake haupo. Sababu mtu wa Mungu hafanyi mabaya, na ikitokea amefanya mabaya kwa kujua au kuto kujua, ataomba msamaha ili watu waendelee kuishi vizuri. Huo ndio utu wa Mungu. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe ambaye wewe ambaye ni Muislamu, wataka mimi unipime, usiniongelee labda kwa sababu labda unanichukia. Hapana, nitazame maisha yangu jinsi ninavyoishi. Tazama ninavyoishi, ndio utasema kama huyu ni mtu wa Mungu ama si wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna watu wa Mungu ambao wapo katika Uislamu, dhehebu la Ansari Sunna, wako huko, wako watu wa Mungu wako huko, na Mungu ananiambia kuhusu hao watu kwamba Mungu anataka apitishe makusudio yake kwenu, lakini kuna maji ndani. Okay, mimi nikitafsiri hayo maji kibibilia nitakwambia kuna roho imeingia. Maana yake kwenye Biblia, sisi ambao ni watu wa Biblia, kitabu cha Mwanzo 1 pale mstari wa kwanza mpaka na 3 nasema hivi, nasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji, na roho ya Mungu ikawa juu ya uso wa maji. Kwa hiyo roho ya Mungu inakaa kwenye maji. Roho ya shetani pia inaweza kukaa kwenye maji. Na ili ujue kama kuna roho ya shetani kwenye maji, utaona kuna giza juu ya yale maji. Kwa hiyo nikitafsiri kibibilia nasema hivi, kuna roho wa giza amevamia dhehebu lenu. Shetani amevamia dhehebu lenu, au ana mpango wa kuvamia. Aidha ameshavamia au anakwenda kuvamia. Kwa hiyo Mungu ananiambia waambie hawa Ansari Sunna, waambie hawa kwamba Ibilisi anataka kuvamia na Mungu anataka kupitisha makusudi yake kwenu, lakini waambie hawa wanavamiwa muda si mrefu au wameshavamiwa. Sababu mimi sijui, mimi niko zangu kwa Arusha, niko huko huduma ya Kristo, sijui. Lakini Mungu ananiambia ambia hawa watu. Kwa nini Mungu ananiambia niwaambie? Kwa sababu katikati yenu kuna watu wa Mungu. Wako watu wa Mungu katika uongozi, kuna watu wa Mungu katika uongozi wa juu na wa chini, kuna watu wa Mungu wapo. Kwa hiyo Mungu ananiambia waambie hawa watu, ambia hawa kwamba kuna roho imeingia hapo. Hiyo roho imeingilia wapi? Ndio kule mwanzo ambako umeona kuna maduka yale ambako mimi nilinunua nguo, na mwingine yeye ambaye yuko duka la mbele kule akawa amekuja na chuki. Kuna mtu mmoja ametembeza chuki juu ya wasiokuwa wa dhehebu lake. Amesambaza chuki kwa kupitia mafundisho, amefundishwa kuchukia. Lakini pia angalia pale reception, wale watu pale wakanifanyia hila. Umeona maana yake nini? Mungu anaweka wazi kabisa mambo, yani wazi kabisa kwamba watu ambao mmewaweka mbele, yani viongozi wa juu na wa chini, kuna watu mmewaweka mbele. Wale mlioweka mbele ndio wanawaharibieni, badilisheni. Kuna watu mmewaweka mbele labda kwenye mihadhara mitaani, kwenye jamii huku, au labda pakiwa na wito labda kule Ikulu, serikalini, labda wale ambao mnawaweka mbele, wale wao ndio wanaoletea shida, wanafanya fitna, wanafanya hila. Wale ambao mmeweka mbele. Reception, mapokezi maana yake ni mahali pa mbele ya ofisi au mbele ya nyumba. Kwa wale waliokaa pale mbele reception, wale ndio wanafanya hila, ndio wanatengeneza, wanajenga uchonganishi baina ya hawa na hawa. Kwa hiyo kwa ule uchonganishi ndio unaingiza yale maji. Maji nawaambia ni roho. Roho gani? Wa Mungu au wa shetani? Ni roho wa Ibilisi, sababu katika yale maji kingo zake zina weusi. Sasa ukiona weusi tayari hizo ni nguvu za giza. Yaani sintofahamu, nguvu za giza ambazo nguvu za giza ni ujinga, yaani kutokuwa na ufahamu. Tunasema ni ignorance, ujinga. Kutokuwa na ufahamu. Kwa hiyo Ibilisi anataka kushambulia dhehebu lenu katika ujinga.
katika kutokufahamu. Kwa hiyo mtajikuta tu watu wanafanya vitu ambavyo ni hamwezi kuamini. Watu wanafanya vitu ambavyo ni vya hovyo na hamwezi kuamini kama hivi ni hawa kweli, ni hawa kweli. Na afu baada ya pale watu wataanza kukana dhehebu lenu, watalikana, wataondoka moja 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 na kupotea wote. Mimi ni mjumbe wa Bwana. Nabii hauawi, mjumbe hauawi. Mimi Mungu ameniambia niwaambie. Sijui Mungu ana mpango gani katika dhehebu lenu. Mimi sijui, I don't know, sifahamu. Lakini najua kama Mungu akisema ambia hawa watu hivi, maana yake kuna kusudi la Mungu anataka lipitishe kwa watu wake walioko hapo. Lakini kitu kingine ambacho nataka nikiongezee hapa nje ya haya nje ya huu nabii, Wakristo wote kwa Waislamu wote, watu wa Mungu wote, huu ndio wakati wa Mungu kuliweka taifa mikononi mwake. Taifa hili la Tanzania limekaa nje ya mkono wa Mungu kwa muda mrefu. Ndio maana tumekuwa hatuna mafanikio. Huu ndio wakati wa Mungu, wa taifa kukaa mkononi mwa Mungu. Taifa linakaaje mkononi mwa Mungu? Linakaa kwa watu wa Mungu. Maana yake lazima katika viongozi au katika uongozi watakaa watumishi wa Mungu, aidha ni mashehe ambao ni watu wa Mungu, au maaskofu au wachungaji ambao ni watu wa Mungu, au ni maostazi ambao ni watu wa Mungu. Yaani watu wa Mungu. Sikiliza, Mungu hawezi kulibariki taifa lake kama halipo katika mkono wake. Mikono ya Mungu ndio hawa watu wa Mungu walioko wapi duniani. Tanzania hii tumeiombea sana, tumesali sana, tumefunga mno sana. Mungu amesikia maombi yetu, amesikia majibu yetu. Hata ile issue ya juzi hapa ya bandari, issue sio bandari, ule ni mlango umefunguliwa tu hivi ili sasa watu wa Mungu waingie sasa, Waislamu waingie huko, Wakristo tuingie wote huko, ili ni kufanya taifa likae mkononi mwa Mungu. Ule ni mlango tu pale, issue sio bandari, issue ni utawala wa taifa unatakiwa urudi mkononi mwa nani? Mwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa huwezi jua Mungu kaona nini kwa Ansari Sunna kwamba hawa taifa linapokaa katika mkono wa Mungu hawa watakuwa wana nafasi gani kwenye taifa. Kwa Mungu anaagiza waambie waondoe kitu, wabadilishe watu ambao wako mbele, wale ndo wataharibu. Kama kuna baraka ambayo Mungu amepanga katika hayo mabadiliko, hawa wataharibu, alafu watasababisha ile dhehebu kudhoofika au kufutika. Bwana asifiwe sana. Na kitu gani ambacho kitafanya taifa hili likae sawasawa kimungu? Ni utu. Yaani Wakristo kwa Waislamu, nini ambacho kitawaunganisha? Ni utu, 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 utu wa mwanadamu, utu. Na mimi nasema ukweli bila kupepesa macho, naongea ukweli ulionyooka kuanzia miaka ya nyuma mpaka leo hii. Angalia watumishi wa Mungu kwa ngazi ya waskofu au uchungaji au ustazi wale ambao ni viongozi wa dini ya Kiislamu, angalia wangapi wamekaa kwenye uongozi. Utagundua katika 100% labda 3% tu au 2 au 1, wote wale wengine wote wale utaona hawatokani na uongozi wa kidini au wa kidhehebu, hawako huko. Juzi tu hapo kina marehemu Mama Lwakatare ndio ameingia pale. Juzi hapa Askofu Gwajima ndio naye ndio ameingia. Yaani ndogo sana. Sasa taifa haliwezi kuwa na maendeleo kama katika utawala watu wa Mungu hawapo. Kwa sababu wakati huu sasa ndio wakati wa taifa kukaa mkononi mwa Mungu. Lakini wakati huu tukiuchezea tu, kuja tena kupata huu wakati ni miaka 60 nyingine mbele au 50 mbele kule. Ni miaka mingine mbele kule. Huu wakati vyama vyote vitakaa chini ya mkono wa Mungu, chini ya watumishi wa Mungu. CCM watakaa chini ya mkono wa Mungu, Chadema mkono wa vyama vyote. Kwa hiyo chama chenye akili sasa hivi hapa anatakiwa aangalie kukaa kwenye imani ipi. Ndio muda huu, yani huu ndio muda.
Na ni Mungu ndio ameruhusu na hakuna mtu wa kuzuia. Hichi ndio kipindi. Alafu pia nilisema, nilitabiri, nilitoa unabii miezi 7 iliyopita kwamba kuna kuja siasa za kidini na zimekuja kweli. Hatubahatishi hapa, hatuongee uongo hapa. Nilisema kuna kuja siasa za kidini zinaanza, na kweli zimeanza. Kwa wenye akili wote, jambo la kwanza ni kwenda kujiattach kwenye dini za kimungu, sio za kishetani, za kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huu ni wakati ambao Mungu ameruhusu uje. Yaani mkiuchezea au tukiuchezea, ndio maono yale ya tembo, utawala wa mabavu utakuja. Nani anaweza kutengeneza maadili kwenye taifa? Ni hizi dini, hawa Wakristo hawa, hawa Waislamu hawa ndio wenye kutengeneza maadili kwenye taifa. Hawa ndio wana uwezo wakamfanya mtu aache dhambi kwa hiari yake, aache uovu kwa hiari. Sio magereza, sio mahakama. Nani wenye uwezo huo? Ni sisi watu wa Mungu, sisi ambao ndio watu wa Mungu. Kwa hiyo hata nchi haiwezi, lakini watu wa Mungu au madhabahu za kimungu zilizopo katika nchi za kimungu ndio zina uwezo wa kutengeneza uadilifu ndani ya taifa. Juzi nimeangalia hapa siasa hizi za naangaliaga hata mimi pia ni mwanadamu naangalia pia, alafu najifunza pia vitu vingine huko. Ukiangalia kabisa kweli mfano chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wanaongea point kabisa, ukweli wa Mungu, ukweli usiofichika, wanaongea vizuri. Sehemu ambayo tu wanaharibu, wanashambulia marefa. Na niliwaambia hii game ni ya kwenu, ila msishambulie marefa. Nawakumbusha, hii game ni ya kwenu Chadema, game ya kwenu hii, msishambulie marefa. Marefa maana yake ni vile ambavyo yale ambayo yanawasimamia, kama ni watu au ni vitu au mpango au maagano au patano, yale msiyashambulie, yani msiyaasi. Mmekaa wenyewe pale Ikulu na rais mkapatana hata vizuri kwamba tufanye siasa za kistaarabu. Matusi ya nini jamani? Matusi ya nini? Ya nini? Ya nini? Ya nini? Ya nini? Ya nini? Kumwambia mtu kwamba ana akili za matope ya nini? Ya nini? Hakuna Mkristo, hakuna kanisa lolote, Katoliki, KKT, TAG, Pentekoste, Huduma ya Kristo, yote ambayo yanasapoti mtu atukane, hakuna. Au kumkashifu mwenzako, hakuna. Waislamu kule wote, hakuna ambaye anasapoti mtu amtukane mwenzie, hayupo, hakuna. Kuondoa utu wa mwenzako, kumzalisha, hakuna. Wewe jenga point za msingi, tusawishi. Na mpaka sasa hivi kiuhalisia kwa asilimia karibia 70 tayari mmeshika mioyo ya watu. Sasa mnapoanza kushambulia marefa wale, hii game mtapoteza. Niliwaambia hata urais mnaweza mkaupata hii kesho kutwa hapa. Yaani msiposhambulia marefa, hii game mnachukua ya kwenu, hii ya kwenu. Hii nchi mnachukua nyinyi msiposhambulia marefa. Mkiwashambulia tu marefa, rais anatokea wapi? Kwenye kijani. Rais anatokea kijani, na Mungu amesema rais ajaye, sitaki kujua ni 2025 au na 30. Josephat Gwajima, hiyo iko wazi. Lakini Wakristo hawa tena kwa Waislamu wasipoomba, sababu nimeona yule baba amefungwa mahali na ibilisi anaweza hata akamuua akafa yule jamaa, yani kabla hajawa president akafa kabisa, akapotea akafa kabisa, either auawe au awekewe sumu, yani anaweza yule baba akaondolewa kulingana na yale maono kwamba yupo kifungoni, ana uwezekano wa kumuondoa upo. Nani wa kumsaidia? Waislamu kwa Wakristo ni kuomba. Tunaombaje? Tunaomba kupitia utu. Ndio pale utu. Sasa Mungu akimuinua yule baba, nakwambia hivi, ule utu utakuja, utakaa sawa sawa. Asipomuinua watu mkachelea, msiombe, alafu asipoinuka akawa kiongozi, tuko hapa, tuko hapa. Si tutaona mabavu haya, utaona mabavu.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo message ya unabii ambao Mungu amenipa kwa ajili ya Waislamu dhehebu la Ansar Sunna, tunasamehe kwa matamshi, mimi sijui vizuri, kama nakosea basi unirekebishe tu vizuri hapo kwenye comment hapo, uniandikie vizuri hapo, unisahihishe tu, na mimi niko tayari kusahihishwa kwa dhehebu lile, sio Waislamu wote, wale Ansar Sunna wale ambao wanavaa suruali fupi wale, kwamba Mungu anataka apitishe makusudi yake kwenu. Mungu anataka awainue, lakini kuna maji katikati, na hayo maji yanasababishwa na watu mlioweka mbele. Kwa hiyo badilisheni ile system, pangueni uongozi, pangueni uongozi wa juu na chini. Mambo yale ya zamani ondoeni yote. Uongozi wa juu mmeshikilia mambo ya zamani, ondoeni mambo ambayo tayari mmeshayatumia, muda wake umeisha, ondoeni, wekeni mapya. Yaani mpate vision, mpate maono ya kuona mbele, mweke vitu vipya. Mungu anakwenda kuwainua, kuwafanya kuwa imara zaidi, kuwa strong, kuwa imara. Lakini hao ambao wako mbele wanafanya hila, wanafanya fitna, wanagombanisha watu na jamii. Kwa Mungu ananiambia anataka kuwainua, lakini tengenezeni, ondoeni maji ndani. Mimi nimeonyesha mambo ya ndani kwenu, sio ya nje, ya ndani. Mimi siyajui, lakini ndio Mungu amenifunulia hapo. Nasema tena, Ansar Sunna wote pokeeni hili, pokeeni hili, na Mungu atawainua, atawasaidia. Kabla hujaanza kubeza, kabla hujaanza kusema vibaya, pima, pima, pima. Usiongee tu labda kwa sababu mimi ni Mkristo basi utanichukia kwa sababu mimi ni Mkristo. Hapana, hapana. Ndio yale yale tunasema hivi, mimi na wewe we are the same species. Sisi ni kiumbe cha aina moja. Niwe mweusi, mimi nikiwa mweusi, mwingine akawa mweupe, mwingine akawa si wa blue, lakini still ni mtu. Yaani ule utu upo tu. Dini hizi zipo, zinakuja, zitaenda. Utu unakaa pale pale. Ukristo huu umekuja, Uislamu umekuja, umetukuta. We are the same species. Sisi ni kiumbe cha aina moja tu. Kuna wakina mama, kuna watoto, kuna vijana, wote ni watu, wote ni watu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo utofauti wa kuamini usifanye tukaanza kutukanana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo pima kwanza, alafu ndio ukomenti. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema, uwe na siku ya amani. Mungu awatangulie sana ndugu zangu, rafiki zangu.